Wanasema Mpanzu is back, amerejea kivingine mara baada ya kusema kwamba watu walisema ana mapenzi na Young Africans, wao wanakuambia sasa Mpanzu yule anamjua, he is back.
Ndio hiyo kasumba ambayo nakwambia kila siku kuhusiana na Watanzania. Zilitoka story ya kwamba sijui ana mapenzi na Young Africans na nini. Ndio hizo kasumba, yani kutengenezeana speculations ambazo kiuhalisia zinaweza zikakutengenezea wewe ubaya. Hiyo ni mbaya sana. Mimi binafsi huwa sikubaliani nayo. Lakini mimi nachokiamini Mpanzu anapitia wakati mgumu sana kwenye fomu yake. Yaani fomu yake bado haijawa nzuri, huo ndio ukweli. Haijawa nzuri. Fomu yake imekutana na vikwazo vingi hapa katikati. Kwa hiyo leo kitendo cha kufunga goli inaweza ikaendelea sasa kumjenga zaidi kisaikolojia, lakini vile vile kumjengea confidence. Kuna kitu leo nimekiona positive sana kwake. Wakati naangalia mpira nilikuwa naangalia nje wakati anafanya warm up, anakimbia, nikaona anajaribu kushirikiana na wachezaji wenzake, anajaribu kuwahamasisha, wapush, wapush, unajua karidhika, kaona kabisa kwamba kakubali kwamba kiwango changu sasa hivi kimefanya nini, kimeshuka. Anayeanza mbele yangu ni Anicet Oura, yuko katika kiwango kizuri. Anayeanza mbele yangu yupo Libasse Gueye, yupo katika kiwango kizuri. Hem, ngoja nitulize akili yangu, ni focus, nicheze mpira, nirudi ili kocha aniamini tena. Ukishamwona mchezaji amefikia hatua hiyo, basi huyo mchezaji amemachua. Kwa hiyo Mpanzu leo nilivyomuona, nilimuona tofauti kabisa. Nilimuona ni mtu ambaye amekubaliana na ile hali kwa ajili ya kujipanga ili kufanya vizuri zaidi. Na kweli mwalimu kampa nafasi, akaja akafunga goli. Hasa kutaka kujua kwamba Elie Mpanzu anapitia kipindi gani kigumu. Ukiacha lile goli alilofunga dakika za mwisho kwa sababu ilikuwa lina mzuka wa aina yake, wachezaji wengi waliotoka wakaenda kumkimbilia na kwenda kufanya nini? Kwenda kushangilia naye. Wengine wakawa wanamcomfort, unajua zile wanamcomfort. Alafu baadaye mwishoni mwa mchezo nikaona Enos Luemba ameenda amemkumbatia, ameona kwa sababu anajua kile ambacho anachofanya nini, anachokipitia. Kwa kwangu mimi nafikiri goli la leo linaweza likamfanya kidogo psychological akae vizuri, arudishe ile confidence aliyokuwa nayo. Angalau sasa Elie Mpanzu Kibisawala Simba wamuone yule ambaye walikuwa wanamtarajia zaidi kwa msimu huu kuwa katika kiwango kizuri sana. Goli bwana linakurudishia confidence.